Fanya kazi yangu ikuwe ngumu.
Shida ni wewe.
Shida nimefanya nini?
Jua we mwenye ni huyu ndiye hakukuwa anafanya nini, hakukuwa anaelewa ni nini inaendelea, lakini wewe unajua, unaelewa
Mbona unaniblame tena? Wewe ungeambia brother yako huko
Ukishamaliza hiyo adhabu,
kila kitu.
kote.
uchukue hiyo simu kwa mkono wako uweze kumpea.
Sasa unaona hii shida yote unaleta
Sasa wewe.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Sasa mimi nimeweza kuongea na mganga Addison na nikakuwa nimempea masharti kama anataka niweze kumsaidia aweze kunitafuta, na kuna yale maagizo ambayo nimempea. So yeye akikuwa ready atakuambia, alafu akishakwambia utanitafuta tumsaidie. Kwa sasa hivi chenye ningependa kujua ni kwamba kuhusu yule rafiki ya James, juu kuna ile pesa yenye alikuwa anafaa arudishie Beki, na sijui kama ameweza kuzungumza na wewe ndio nijue. Sasa hiyo ndio next step yenye nataka kufanya.
Nimeweza kumtext muda usiokuwa mrefu, ameweza kukaribia hapa na ameniambia anakuja.
Ni kweli nikiangalia katika kioo changu ameweza kufika, na nikiangalia ako na brother yake na ako na yule bibi yake mdogo
Haya, mimi hajaniambia hivyo.
na wamebeba, ako na wao. Mimi nikishaangalia nimeshaona ako na wao na amebeba hiyo pesa iko kwa simu 800,000.
Mimi hata sijui ni pesa ngapi, kwa sababu alisema kuna pesa ambazo alikuwa anakuja kupea Beki na akasema kuwa usiweze kumfanyia kitu kibaya sababu ataweza kuzileta zile pesa.
Ako na 800,000 kwa simu na ataweza kupea Beki. Alafu pia juu Beki alikuwa ameagiza bibi yule mwenye ako nyumbani aweze kufahamishwa mambo kama hayo na akasimamia hayo mambo yote. Nimeshafanya mambo yangu na ataenda kukuja pia yeye ndiposa tuweze kumwelezea yale mambo. Kumbuka ulisema aweze kufikishwa mahali hapa na ukasema transport kila kitu utaweza kugharamikia.
Ndio.
Na ni juu mimi niko hapa nikamilishe kazi yako, niendeleze kazi yako kwa utaratibu. Ndio maana nimeshafanya mambo yangu na ataenda kufika mahali hapa ndiposa tuweze kumwelezea chenye kimekuwa kikifanyikia bwanake. Lakini kwa sasa hivi nikiangalia wameshafika mahali hapa ndiposa wakurudishie hiyo pesa yako.
Okay. Amen. Nitashukuru sana daktari. Yale yote unanifanyia, at least vitu zangu zirudi, ili at least mimi pia niseme vitu zikirudi, mimi pia niseme at least nimepata vitu zangu, hata kama wametumia zingine, hizo zenye nitapata nitashukuru sana.
Vitu zako zote unaenda kupata katika jina la Yesu.
Amen. Mzee Kibara, karibuni.
Habari yenu?
Nzuri.
Mmeweza kufika?
Tumeweza kufika.
Leo umesema hautaki adhabu yeyote, umeona wache ujilete mwenyewe.
Ya, nimekuja at least niweze kuachana na hii mambo leo, niweze kumalizana nayo juu imenichosha. Ya, sisikii kama nataka vita mingi ama adabu yoyote vile nimekuwa nikiona. Ya.
Umeweza kukuja na hiyo pesa ya Beki?
Ninazo.
Uko na pesa ngapi zenye umebeba za Beki?
Nimezileta kidogo juu nilimwambia nitarudisha kidogo kidogo. I have 800,000.
We have 800,000.
Yes.
Yeah.
Yenye nimeamua nimregeshe leo.
Kwa simu. Kwa simu ama ni cash? Juu mimi nikiangalia ni pesa yenye iko kwa simu.
Iko kwa simu, haiko cash. Sio cash.
Pesa ya nini? Hiyo ni pesa ya nini?
Kwani tumekuja kulipa madeni?
Hiyo pesa ni ya wenyewe.
Kwani umekuja hapa kulipa madeni?
Kwani yeye akiwaambia mumfuate, aliwaambia mnaenda wapi? Kwa sababu hata aliniambia anakuja peke yake. Mimi ni daktari, amesema kuwa mnakuja na yeye.
Mimi personally ameniambia nakuja kutatua shida ingine. Hajaniambia mambo ya pesa.
Amekwambia mzindikisha akatatue shida. Na wewe alikwambia vipi mume wako?
Si tumetoka tu kwa nyumba, sema nimsindikize mahali, watu wanaenda na brother yako anajua wenyewe. So mimi nimekuja nashangaa ni madeni gani mnalipa?
Hiyo deni, hiyo ni pesa ya wenyewe na sitaki shida. So pesa ya wenyewe unarudisha tu.
Pesa ya wenyewe kiaje?
Si hakuna kitu nimeharibu hapo.
Pesa ya wenyewe kiaje? Alikupea pesa?
Kuna pesa za beti ninazo, nilikuwa nazo. So
Ulikuwa nazo kiaje?
venye imekuwa hata hufai kufuatilia, haifai kufuatilia. Uwe jua tu ni pesa yenye naregesha.
Hiyo ni pesa mingi, lazima nifuatilie. Hiyo ni pesa mingi. Hiyo ni pesa mingi, lazima nifuatilie. Alikupea pesa, alikupea hizo pesa.
Kuna venye ilikuwa hiyo pesa ikapatikana kwangu. So vile imekuja hiyo naye nafaa kuwaelezea kwingine, sio hapa. Nyinyi mjue tu kuna pesa naregesha ya wenyewe.
Hebu ngoja kidogo. Wewe tumetoka kwa nyumba, ni tunaishi nawe kwa nyumba. Uniambii chochote, sijui chochote, unasema babe ndio tutembee. Unaenda kutembea tunakuja hivi. Yaani nakusindikiza kulipa madeni. Mbona usemi chochote? Mbona useme tu una pesa za mtu, useme unaenda kulipa kufanya nini? Useme ile unatoka tu hivyo blind, unatoka tu. Ndio unaambiwa unataka kulipa 800,000.
Ona,
Na venye uchumi imepanda, hiyo pesa hata inaweza nisaidia mimi.
mwenye pesa huyu hapa, nafaa kumregeshea pesa zake.
Kwani madam, ukumbuki ile siku Becky akikueleza kuwa huyu mume wako na mume wake wamekuwa wakikula mali yake, na sasa hivi wakati tunaambiwa pesa za wenyewe zinahitaji kurudishwa, mbona unapingana na hilo?
Nakumbuka. Sisemi hivyo, shida ni okay, nakumbuka yote akisema kwamba atalipa na nini yote, kwamba alikuwa amekubaliana na yeye. Sikujua ni lini, sijui tunatoka, sijui tunaenda wapi, sijui ni pesa ngapi. Nasikia saa hizi kwamba wako na 800,000 anataka kupeana. Asemi chochote na tunaishi naye kwa nyumba. Unaishi na nani wewe? Ama nioni kwa nyumba hata akikaa basi anatafuta hizo pesa, sijui anatafuta wapi, hata asemi chochote.
Kwanza pesa mingi.
Mimi ni hata nilikuwa najua, unakumbuka hayo mambo yote tuliongea. Yani hata nisipokuelezea unajua kuna pesa ya wenyewe nilikuwa nayo.
So nakaa tu na naamini kwamba ndio umechukua 800,000 ndio unatoka nayo. Useme tu hata umeniambia unaenda wapi kweli?
Sasa nikuulize bro, ni Becky alikupea pesa ama alipatia bwanake?
We.
Ni wewe alikupea ama alipea bwanake James?
By then ni za James ama ni unafaa ulipe.
Kwa hivyo niulize, mmesikia mambo ya pesa mkaanza kugeuka ama vipi? Sababu sielewi. Kama Mr. Frank hapa ako tayari kurejesha pesa za wenyewe, mbona mnabishana na yeye ama mnapingana hilo jambo?
Shida ni anafanya vitu amenyamaza. Yaani niko na yeye hasemi chochote, amenyamaza hadi kutoka kubeba pesa kutoka.
Sasa unaona?
Tunatoka tu.
Unaona shida zenye nimepitia, inabidi tu niweze kuregeshea mwenyewe pesa zake.
Becky akitaka pesa zake au aende aulize bwanake.
Unajua ni nyinyi hamjui ni nini nimepitia.
Sio wewe alikupea pesa ama ni yeye alikupea pesa?
Mnajua shida yenye nimepitia kweli?
Shida gani?
Nusu unakaa niko unakaa bubu kwa nyumba wewe.
Hamjaiona.
Mbona uongei? Mbona uongei uniongeleshi kwa nyumba?
Hapana, hiyo naye haiwezekani. Hakuna pesa inapeanwa hapa. Hiyo naye mimi nimekataa, hakuna pesa inapeanwa hapa.
Kwa hivyo unakataa hakuna pesa inapeanwa? Mr.
Beki,
Frank, uko tayari kutuma pesa za wenyewe?
mi nitatuma pesa za wenyewe.
Unatuma nini? Unatuma nini?
Si, ni nini unanyang'anya na simu?
Hakuna pesa inapeanwa hapa. Hakuna.
Hakuna penye utaenda na hiyo simu.
Hakuna. Hakuna.
Mimi nilikubaliana na wewe vizuri
Na
Na we unajuaga huyu daktari kweli.
sana. Ilikuwa tufanye kabisa mambo, lakini sasa kwanza kunyamaza na
Unajua hujui shida zenye nimepitia.
Hakuna penye ataenda juu nimeshaona alikuwa anataka kukunyang'anya hii simu akimbie nayo, lakini hakuna penye atakimbililia.
Hujui shida yenye nimepitia. We unajua huyu daktari.
Niko hapa juu ya hiyo pesa iweze kurudia mwenyewe.
hakuna pesa inatumwa hapa. Becky akitaka pesa aende aulize bwanake. Hakuna pesa inatumwa hapa.
Pesa itatumwa, na jambo la kwanza rudishia huyo rafiki ya Bwana Becky simu yake.
Hakuna simu inapeanwa.
Tafadhali niregeshe simu.
Hakuna.
Nataka kupatia Becky pesa zake.
Hakuna.
Juu sitaki mashida. Unajua we uelewi ni nini nimepitia.
Hakuna simu napeana. Hakuna pesa inapeanwa hapa. Hiyo pesa hata mimi naweza nisaidia kimaisha. Hata
Mimi sitaki kusumbuana na wewe na sitaki ufanye kazi yangu ngumu, na ni juu unaona unataka kucheza na akili yangu, unafanya kazi yangu ikuwe ngumu na kupea adhabu.
Utapeana simu ama utaongoja adhabu?
mi simu sipeani.
Uko na msimamo, simu upeane.
Niko na msimamo.
Kwa nini na pesa si zako? Na mwenyewe anajua kwa nini anataka kurejesha pesa za wenyewe.
Kurejesha pesa si shida. Kurejesha pesa hata nilikuwa nimekubali. Hata nilisema kabisa Beki apate haki yake.
Lete hiyo simu.
Lakini ile kufanya vitu kwa nyumba, kwani umeuza vitu ngapi wewe?
Unajua mtaleta mashida mingi sana hapa.
Nita imagine ongea na yeye akurudishie simu.
Unajua hata kama nimeuza vitu ni vizuri kujitolea kwa mashida, uachane na vitu za wenyewe.
Juu adhabu yenye nitampea hata ifurahia kwa maisha yake. Nitamwadhabu na hata furahia.
Unajua nimepitia nini?
So wetu mrudishie simu aweze kutumia Beki pesa yake.
Hakuna pesa inatumwa. Beki hakumpea pesa.
Na mimi chenye nimeshajua,
Hizo ni pesa walikuwa Beki alipatia bwanake pesa.
Mnge angalia, mngewacha niregeshe Beki pesa zake ili hizo tuongelee baadaye.
Hizo
Unajua amani inakuwaga mzuri. Maybe mambo ya hiyo pesa inaweza kuleta shida ingine tofauti hata yenye mlikuwa mwafikiria. Na unajua hamjui nimepitia nini juu ya haya mambo na vitu za Beki.
Na kwanza
Hata zimenichosha na huyu daktari yote pamoja.
ona nitajuaje kama mwenyewe unaishi ni kuko bubu kabisa? Usemi chochote, mimi hata najua mpitia nini. Hata najua unauza, kwanza umeuza vitu ngapi upate hizo pesa? Tunatoka tu hivi babe, tutoke, alafu unabeba pesa unapeleka, ndio unapelekea Beki.
Najua ni vitu mingi lakini kitu ya maana nahitaji ni amani tu.
na ni pesa mingi.
Kitu ya maana yenye nahitaji ni amani tu.
We James ndo alikupea pesa mabeki.
Ili hata ni James.
Na James akikupea pesa alikwambia ni za Beki.
Sasa kama ilikuja ikapatikana,
Huyu ndiye aliingizana kwa mganga. Wacha kujifanya hapa. Be open. Wewe ndio ulipeleka Mr. James kwa mganga. Ukamwambia ndio njia ambayo atafunga bibi yake akili, ndiye akishamfunga akili atakuwa anamtumia pesa. Ndiye hapo
sasa hayo yote unaambia familia ya ni ya nini jamani?
Hakuna pesa inapeanwa.
Sasa mbona hizo mnasema na kwa familia yangu? Sasa ilikuwa kunisaidia ama kunigonganisha nao?
ndio na kwa
mimi sitaki hata kuongea sana.
Sasa
Na mimi sitaki tuzungumze na yeye sana, nampea adhabu sasa hivi yenye hatafurahia. Na adhabu yenye naenda kumpea namwaibisha mbele ya watu. Adhabu yenye nitakupea nitakuaibisha mbele ya watu. Mimi sitaki tusumbuane na sitaki tushindie ati ni kama tuna argue na wewe.
hebu lete hii simu.
Bora tu nakupea adhabu yenye utatoa hizo manguo zako zote, ubaki na nguo ya ndani. Na sitakuwa nataka nini ama nini, ni juu unafanya kazi yangu ikuwe ngumu, wacha nikuaibishe mbele ya watu.
Unaona mtaleta shida hapa. We ulikuwa haukuona kitu ilifanyika,
Ngoja. Najua kabisa basi sasa mbona apewa adabu kwa shida ya huyu mtu mwenye usemi chochote, umenyamaza.
na hata sikusema. Na wacha kunionyesha kidole. Ulikuwa unajua kitu inaendelea hata kama sikukuwa nimekwambia.
Unaudhi watu nichukulika mkeo. Kwanza uko na side chicks, uko na bibi mwingine. Unaniona kaa nani wewe? Kwanza huyo bibi mwingine labda ndio shambi unachukua pesa.
Utapeana simu Beki atumiwe pesa ama upeane?
Sasa ma side chicks umewaona hapa?
Beki anafaa kuuliza bwanake pesa.
Umewaona huko?
Unajua unaongea nao kwa hivyo ushaambia mambo na pesa.
Umewaona hapa? Umewaona hao ma side chicks unamuona?
Sasa mbona unanifunga mimi? Mbona unanifunga mimi macho uniambii chochote?
Na kufunga macho aje?
Unapea mwenzako hapa shemeji ndio anapitia shida, anaanza kupitia sana nini?
Aje sasa? Tuache kuletana juju kwa kitu hakuna kitu yenye haitawatusaidia.
Kitu ungekuwa umesolve kitambo na kuniambia kila kitu unafanya.
Mimi sijawaleta hapa mkuje kuargue. Mimi sikukuwa ninataka mkuje hapa muargue. Hayo maneno mtaenda kusolvia mbele. Chenye tu nataka ni Beki aweze kupata pesa yake. Na ni juu brother yako mimi amenipea kazi ngumu. Nimekuwa nimevumiliana na hali yake, at least akurudishie simu. Lakini ni kama anataka kujua naweza fanya nini kama hapeani. Ananipima imani yangu, ananipima nguvu zangu. Lakini ye mimi namwadhabu sasa hivi na nampea adhabu yenye nitamwaibisha mbele ya watu, aweze kutoa nguo zake zote, abaki na nguo ya ndani peke yake.
Usimpe adabu juu labda ajui. Usimpe adabu. Ngoja tuongee naye.
Nitampea, utaniambia nisimpe.
James, kuja unisaidie kuongea na huyu bro at least
Mimi sitaki shida na mimi sitaki shida na daktari na usiniite wewe.
Na ni katika jina la Yesu na kupea adhabu yenye unatoa nguo zako zote ubaki na nguo ya ndani. Katika jina la Yesu.
Tunaona vitu unafanya hapa wewe.
Sasa hata nyie ndio mmeleta hiyo
Katika jina la Yesu.
Wewe James, nini nini ndio hiyo sasa hizi ni gani?
shida, sio mimi.
Na umekaa tu bwana, tuna aibu, hatuwezi sema anything.
Nimekupea adhabu ya kutoa manguo zako ubaki na nguo ya ndani.
Na si nimeongea na nyinyi, si nimemtetea hata kwa daktari, si mmekata kunielewa, mi nitafanya nini?
Mimi sitaki mtu mwenye anafanya kazi yangu ikuwe ngumu.
Unatutoa huko blind.
Umeona huyu hata ameniruka. Umeona hata James ameniruka, we uoni?
Amekuruka jueni kama unakaa bado unakaa mjinga tu kabisa. Unajua kwa nini? Umetoa mwenzako huku umwambii chochote, ufanyi anything, unamleta hapa ndo anza kutola kuaibishwa mbele ya watu. Sasa sisi ni nini?
Sio kumwaibisha, sio kumwaibisha. Si nimemuelezea kitu ninayo ni ya wenyewe, si mi yangu.
Hata sikusikii.
Nilikuwa nafutafuta hiyo pesa niregeshe beki jamani. Si hata nimeomba msamaha kwa daktari, mmekata kunielewa hadi wewe. Wacha kunionyesha kidole.
Niache. Na uniache kabisa. Maana hutaki kuniongelesha.
Ni kuache na wewe ndio umetangulia kuletana juu na ulikuwa unajua kila kitu wewe.
In fact mbona na uwezi niongelesha tu kitoka hata kana jua.
Na mbona wewe kama anakusikiza mbona hujamuongelesha kabla hajapewa adhabu? Na daktari amesema sasa hivi wakati wa kubembelezana.
Si kusikiza manini, shida ni ya huyu. Mwanzo hata ameulizwa ni James alipewa pesa ama ni yeye alipewa. Yako hapo hivyo ati hiyo kumbe ndio alienda kurogana kwa mganga ndio anafanya adhabu anapea mwenzake sasa. Asemi chochote, mimi nimetoka kwa nyumba blindly, asemi chochote huyu.
Mr. James, kwa nini hukuambia ukweli?
Mimi kama bibi last time vile mambo ilifanyika, madam alikuwa anajua kila kitu. Sasa sijui kufika hapa whether hata sikumwambia penye tunaenda, lakini alikuwa anaelewa ni nini ilikuwa inafanyika.
Shida si
Sasa alifaa kunielewa hata kama wamestukia hapa kuna pesa ya wenyewe naregesha. Alifaa kuelewa tu nini pesa ya wenyewe yenye na
Utoe hiyo trouser yote, hiyo ndio yenye adhabu yenye nilikuwa nimekupea juu ya kufanya kazi yangu ikuwe ngumu.
shida ni wewe.
shida nimefanya nini?
Jua we mwenye ni huyu ndiye hakukuwa anafanya nini, hakukuwa anaelewa ni nini inaendelea, lakini wewe unajua, unaelewa
Mbona unaniblame tena? Wewe ungeambia brother yako huko
Ukishamaliza hiyo adhabu,
kila kitu.
kote.
uchukue hiyo simu kwa mkono wako uweze kumpea,
Sasa unaona hii shida yote unaleta unapeleka hadi nyumbani
kama hutaki mambo
Yote
kwa kitu yenye
yaharibike zaidi.
jioni.
haikukuwa.
Watu unajisikiza kweli wewe?
Kwa hivyo
Wewe sema kujisikiza, huyu huoni shida yenye huyu ushaleta hapa ni kichwa ngumu yenye wewe unatia fitina huku na unatia fitina kwa mwenye ajui yeni ajui chochote.
Vitina ni wewe. Unaongea na mabibi zako huko kuambia venye pesa zinatoka. Mimi mwenyewe niko na wewe, uniambii chochote, yaani unioni.
Ni fitina zako hizo, sikuambii chochote, lakini hata nisipokuambia but ulikuwa na clue before, si ungenielewa tu.
So hiyo kulingesaidia na nini? Ah ah.
Kama tu nataka mambo
Nataka kukusikiza na bo.
Sasa Nabu na nini?
yasikuharibikie zaidi ya hiyo, chukua tu simu mpe
Nataka kukusikiza na.
Unaona hata kama Nabu
bradhako.
Nani peana tu simu.
Chukua.
Na wewe baada ya kuleta shida zote na hizi zote.
ni yeye ametaka aibike na ndio hii aibu inampata.
Ni yeye ndo ametaka aibike na ni yeye mwenyewe amejitafutia hiyo aibu. Juu mimi sitaki mtu mwenye anafanya kazi yangu ikuwe ngumu, nataka kufanya kazi yangu kwa haraka na kwa urahisi. So sasa ni mambo kwako, hiyo pesa uweze kuitransfer kwa akaunti ya Becky na uweze kunionyesha message.
Becky, kuwa tayari.
Becky, chukua simu yako, ngojea message inaenda kuingia kwa simu yako uweze kuconfirm.
Unafikiria utume, unafikiria usitume. Na kingine unatuma wapi? Unajua akaunti yake kwenye akili, sababu sisikii ukimuuliza lolote. Ama umpe simu aweze kukuwekea. Mbona unatuchezea akili lakini?
Amezoea kujiamulia kila kitu. Hicho na sijui anatuma wapi pesa zenyewe hata.
sasa pesa natuma na bro wangu, unaona vile anakaa mwanzo, si angesaidia ka jamani, ndio at least ndio tuongelee mambo ya pesa.
Ile wakati yenye ulikuwa umejiweka maisha ni kama umeshafika kwenye maisha yenye ulikuwa unataka, uko na wanawake, uko na pombe, mbona hukufikiriria kumsaidia hiyo wakati?
Pesa ni kitu yenye iko
Sasa hivi venye Becky amedemand msaada yako, msaada yake uweze kumpesa yako mrudishie, ndio sasa unajua ama kwenu kunahitaji usaidizi.
sasa.
Nitaregeza kwa wakati huu yenye shida imeongezeka kama hii.
Na bado
Mi hata we daktari, hata nilikuongelesha, nilikuambia tafadhali.
pesa si yangu, pesa ni ya Beki, na umekuja hapa kurudishia Beki pesa yake.
Ya,
Kwa hivyo mimi sitaki tuzungumze sana. Kitu ya kwanza mimi nimeshaangalia katika kioo changu na nikakuona vile unafikiria hata kujaribu kuweka wrong pin, lakini pesa ya Beki unamrudishia sasa hivi.
unajua ni nini
So usijaribu kufanya jambo kama hilo juu lazima utampea pesa yake.
daktari. Sasa itakuwaje? Itakuwaje? Pesa ni kitu yenye iko. Ni mbona sasa unaona vile ndugu yangu anakaa. Mbona isisaidiwe kwanza?
Wewe venye ulikuwa unatumia hizo pesa ulijua itafikia hapo hivyo kwanza. Mauongo nini wanawake hiyo hizo zote ulifanya zote na uko na nini?
Sasa we wanawake gani? We umeona hao wanawake wapi? We umeona hao wanawake wapi?
Jo hawajakuja leo imaanishi hauna, ushawaambia hata kabisa unaleta pesa hapa. Mimi si ndo sijaambiwa chochote.
Sasa nishawaambia nilikuwa nao wapi na we niko na we wapi?
Mimi nimekuwa na kwa nyumba unaniambia chochote.
Wako kwangu, we na wao nani ako kwangu?
Mwenye naye kwa hapo na siambiwi chochote.
Sasa hao nao nimewaambia saa ngapi? We wacha upuzi.
Jeni, si utume pesa alafu kwanza mpigane. Nasubaa unagoja.
Tuma pesa za wenyewe, achana na mambo na wrong pin. Kwani hujui pin yako?
Hata waitishi account.
Ah.
Si upeane uwekewe account ama unajua account. Beki, kwani huyu anajua account yako kwenye kichwa?
Nashindwa bado namwangalia tu polepole.
Hata hajafika hapo, kwa simu yake hajafika hapo, anafikiria kwa 50-50. Alikuwa amekuja kupeana pesa, lakini kuna vile ameanza kubadilisha nia.
Peana simu upewe account utume pesa.
Hakuna kitu nafikiria daktari.
Na si utume pesa kazi kwa simu, si utume pesa.
Mimi sitaki tu argue na wewe, pea Beki aweze kukuwekea akaunti yake uweze kumtumia pesa.
Ni vile nashuku hata line yenye ilifaa kuwa hapa ndani yenye imeconnect na bank ni kama nashuku sio hii.
Hey.
Unaona?
Najua line zako zote.
Mimi najua ndio hiyo na najua ndio hiyo yenye iko na pesa.
Sasa we umechukua simu kufanya nini na hujui chochote hapa?
Utapewa simu kuweka pin. Tulia. Ni pesa za wenyewe na utalipa. Pin.
Nangojea confirmation kutoka kwako Beki.
Bado sioni.
Sasa hii inaruka tu hata ni kama ni nini wrong?
Hey.
Nini yenye nimeweka hapa ni wrong jamani?
Nini umeweka wrong? Pin hujui pin yako kwa kichwa.
Sasa si eti pin ya kwangu. Sasa nini?
Nini hujui kwa simu yako?
Mbona we unaleta shida kuliko mwenye pesa? We naye una shida gani?
Si ulipe pesa, wewe mwenyewe huwezi niambia.
Wacha niongee na Beki.
Ongea na Beki nini, ashakupea account. Eka pin upeane pesa.
Tena umeweka tu venye nilikuwa nimekusema, unajaribu kuweka wrong pin. Kumbuka umepewa mara tatu. Umeshaweka mara ya kwanza, mara ya pili mimi hata sikuangalii, nitakuadhabu.
Sio kuweka wrong pin.
Na mimi sitaki tushinde tukiharibiana na wewe muda, tukipotezeana muda. Kamilisha kazi yangu.
Sasa shida gani?
Tumia Beki pesa yake.
Shida gani? Mbona nawekele?
Mimi sitaki kushinda nikiharibiana muda na wewe.
Daktari, mbona na wewe uniweke mambo, uniwekele vitu.
Naona umesahau na adabu zangu, wacha nikukaribie.
Umesema umekuja na pesa kulipa na umekuwa very ready kulipa pesa. Si upeane pesa twende.
Sasa we hata mwenye amekuwa na shida uoni.
Naona umesahau na adabu zangu.
Ni nini haujui? Ni pin ndo hujui.
Peana hiyo simu.
Si umeona nimeweka ikaruka na wewe.
Imeruka na nini?
Peana hiyo simu uwekewe account uweze kutumia Beki pesa yake, umtransfer kwa account yake ndiposa tumalize hii mambo.
Usiku utasema pin kwa kamera.
Na ni juu mimi sitakwambia tena uweze kutumia Beki.
Sasa we naye ukienda hivi.
Utasema si pin kwa kamera hapa
Sasa hivi ndio
Usimwekee, usimwekee, mpe simu aweze kuweka.
utume.
Akipenda kupata adhabu atapata adhabu.
leta hii simu hapa. Unataka kufinya hadi kitu yenye hujui.
Na ni nini unasumbua kumekuja na pesa tayari?
Wacha mdomo please.
Peana nani akaweka account number. Tena ucancel.
Hiyo ilikuwa mara ya mwisho.
Kwani umeaibika? Toa mkono. Zote za kujitakia,
Sitashindania
Unanigusia nini na wewe?
umejitakia kila kitu.
Sitashinda nikiongelelea jambo moja. Hiyo imekuwa mara ya mwisho uweze kuweka hiyo pesa kwa Beki.
Shika.
Beki, pesa imeweza kukufikia ama bado?
Nakungoja.
Jamani, nimejaribu, sijui ni kwa nini result yoyote sipati, nimejaribu.
Haijakuja.
Mi si network.
Juu mimi nimechoka na maneno zako. Hiyo pesa nitahakikisha kwamba umetumia Beki bibi yako huyo wa nyumbani akiwa mahali hapa.
Naye daktari mimi, unaona? Unaona mimi? Mimi sio, unaona mi sio network.
Sasa tushatuma pesa na
Kusema kweli, mi sio network.
Mimi sitaki kujua na sijakuuliza.
Si hata wewe unaona natuma, si ameweka account number.
Lakini juu msichana wangu, juu naona huyu ananichezea akili, nitampea adhabu yenye nitampea. Na ni juu bibi yake nimeshafanya mambo yangu na anaenda kufika mahali hapa. Hiyo pesa atatumia Beki bibi yake akiwa hapa, yu bibi mwenye alikuwa nyumbani ache huyu mwenye wako na yeye.
Please.
Juu nilitaka kuweka haya mambo wazi vile Beki alikuwa amesema haya mambo tuyaweke wazi.
Mambo ya bibi yangu kujua haya mambo ya nini sasa? Bibi yangu hapana.
Na kuanzia sasa hivi ndiposa huyo bibi aweze kukuja, nitampea adhabu juu anacheza na akili yangu.
Mbona juu ya haya maneno? Mbona juu ya hayo mambo sasa?
Kwa hivyo nikuulize
Mbona
Si utume pesa.
Frank, unataka umeona vile brother yako amefanywa. Pia wewe unataka tu ufanywe hivyo, unaamua kuzuu tuma pesa. Unajua nyinyi ndio mnajitakia maneno na mkishapata hayo maneno mnashindwa kujitoa hapo. Usi ndio hapa nini hivyo na akatulia. Kwa nini unasikia vigumu kutuma pesa za wenyewe?
Si utume pesa yako uko nazo. Kwani pinda kutoa pango uchi mbele ya watu hapa.
Anji mimi naye sio,
Yaani watu unanga aibu wewe. Tuma pesa.
Umesema aje Frank? Kwa sababu ni daktari anakusubiri uamue maamuzi yako. Unajua mimi najaribu kuongelelea by the way kama uone.
mimi sio
I'm trying to be fair enough.
Watu unasaidiwa na tuoni.
mimi unaona mimi
Mbona unaweka wrong pin? Kwa sababu daktari alisema utajaribu kuweka wrong pin and that is what you are doing. Can you just send the money to Becky because the money belongs to Becky? Then you close the chapter. Unataka ufanye nini? Juzi ulifanya ukabweka. Leo unataka ufanye nini?
sasa mimi si network jamani. Mbona ni kaziwe? Si hata yeye anaona, hata huyu hapa anapiga mdomo ameona nimefinya.
Ngoja. We, pesa zikituma kutoka kwa Frank zikikuja, hiyo network haiko kwa imengoja saa hizi tumekurudisha ndio network inaanza kusumbua. Mwanzo una cancel, si network una cancel hapo unasema network. So mambo sasa unaweka wrong pin.
Sina na cancel nini?
Kwani daktari ni mjinga anaka kio yake ama ni nini wewe? Tena nakwambia na cancel ukiweka wrong pin.
Hujui vitu unaongea wewe. Kwanza unaongea hivi hata mwenye pesa hajaongea hayo mambo unaongea.
Utaniongelesha venye unataka.
Yeye anangojea pesa zake.
Umezoea kujiamulia kila kitu, so fanya venye unafanya. Rudisha pesa za wenyewe.
Sasa nifanye nini sasa? Wewe unataka nifanye nini?
Unapenda kubweka wewe, sijui ni dogi ama nini.
Sasa unaniita dogi.
Usipo adabu utabweka hapa saa hizi, usiporudisha pesa utabweka.
Unaniita dogi. Mi hata nashangaa kwa nini nilitoa kwa nyumba nikikuleta hapa.
Hayo mazungumzo yenu hata hayana mbele wala nyuma.
Hii shida yote.
Na adhabu yenye nakupea sasa hivi ni ya
Rudisha pesa.
Wewe unaniulizia nini?
kurukaruka. Utashinda ukirukaruka.
Wewe unaniulizia nini?
Hiyo ndio adhabu yenye nakupea sasa hivi juu unafanya kazi yangu ikuwe ngumu.
Daktari, mimi sio network jamani. Mimi sio network.
Na nakupea hiyo adhabu ya kurukaruka katika jina la Yesu.
Oh.
Katika jina la Yesu nakupea adhabu ya kurukaruka.
Sasa wewe.
Kwa hivyo daktari umesema mke wake yuko njiani anakuja.
Ako njiani anakuja, ndiposa tuweze kuweka haya mambo wazi kwa bibi yake. Juu pia mimi kama mtumishi wa Mungu niliweza kusikia uchungu sana nikiangalia maisha yenye bibi yake akiwa nyumbani amekuwa akiyapitia, maisha ya shida. Amemwacha na watoto wanne. Anakawia ukawia kabla hata aende nyumbani, hajui wanaishi nini, wanaishi vipi, wanakula nini. Huu uchungu tu mimi Nilisikia hapana, na vile Beki alisema atasimamia ndiposa bibi yake aweze kufika mahali hapa, mimi niliona bado hiyo ni idea poa, na nikafanya mambo yangu yenye bibi yake ako njiani anakuja mahali hapa.
Umesikia ule mke mwingine wewe, bibi wa
Nimesikia kuna watoto wana, kuna watoto sita, wanapenda kujiamulia hata
Kwa hivyo hujai kutana na huyo mwanamke, leo ndio unakutana naye kwa sababu ya daktari anataka kukusaidia uweze kumjua, unamjua.
Utakutana na yeye, na hata wewe kwa afadhali wewe mnakaa na yeye kwa nyumba moja, at least chenye kinakuliwa singine ana provide. Huyo ajua alimuona mara ya mwisho lini. Juu amekawia, hakukuwa anaenda nyumbani, hawatumii pesa, kuongea na simu si lazima. Hata singine ilikuwa wanamaliza hata wiki mbili na ni bibi yako na hujajua wameamka aje, wameshinda vipi. Alipitia mambo mengi, amepitia mambo mengi, lakini Mungu ataenda kumsaidia. Na juu mimi nimeshafanya mambo yangu na anaenda kufika hapa kwa muda usio mrefu. Juu nikiangalia tu katika kioo changu yuko safarini.
What?